Naam, ikiwa tungalipo kwenye suala hilo hilo la shambulizi la Garissa, ni kwamba shambulizi hilo limeripotiwa siku chache tu baada ya ilani kutoka kwa mataifa kama vile Uingereza na hata Australia kwa raia wake ikiwataka wawe makini katika kuzuru maeneo fulani ya humu nchini. Aidha, kufuatia ilani hiyo, chuo kikuu cha Nairobi kilitoa ilani vile vile kwa wanafunzi wake kwamba wawe makini baada ya taarifa za kijasusi kuenea kwamba ikisema kwamba watendi wa kundi la Alshabaab watashambulia maeneo ya vyuo. Je, upo uwezekano kwamba wakuu wa usalama walishindwa kuchukulia swala hilo uzito unaohitajika au walilipuuza kwa ujumla? Mohamed Ali anatuarifu zaidi.
Ni shambulizi la pili baada ya lile la Westgate ambapo kundi la watu limevamia jengo la chuo mjini Garissa na kuwateka nyara raia wa Kenya. Tayari kundi la Al-Shabaab limekiri kuhusika kwenye shambulizi hilo katika chuo hicho cha kipekee cha masomo ya juu hapa Garissa na kuwaua watu 70, wengi wao wakidaiwa kuwa wasichana. Aidha, zaidi ya watu 60 wamejeruhiwa katika shambulizi hilo la kinyama dhidi ya wanafunzi, machweo kabla jimbi halijameza punje. Wanamgambo hao wanaokisiwa kuwa kati ya 5 hadi 8 tayari wamezingirwa na asasi zote za kiusalama za jeshi la Kenya, huku kukiwa na madai ya maafisa watatu kuuawa. Duru zaidi zinatuarifu kuwa washambulizi hao walikuwa wakizungumza kwa lugha ya Kiswahili huku wakionekana kuwasiliana na wenzao nchini Somalia. Uvamizi huu unajiri wiki moja tu baada ya serikali ya Uingereza na Australia kutoa onyo kwa raia wake nchini Kenya kuhusiana na mashambulizi yanayonuiwa kutekelezwa na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab. Onyo hili hata hivyo halikuchukuliwa kwa uzito.
As government, we strongly believe that these advisories are driven by considerations other than security.
I've not heard them issue travel advisories against the British who go to Paris. I have not heard them issue travel advisories against other European countries that have also been victims of terrorism. The whole world today, yeah, is under threat from terrorism.
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye chini ya uangalizi wake tangu kuwa rais amejipata katika njia panda, hususan katika masuala ya ufisadi na usalama. Hapo jana alionekana kusisitiza kuwa serikali yake iko imara, hususan katika masuala ya usalama.
We as a government are doing everything that we can to ensure that we both bolster our security in all parts of this country.
Mwezi uliopita kiongozi wa wengi katika bunge la taifa Aden Duale alisikika akitaka kufanya ukuruba na Al-Shabaab kupitia wazee.
Waxaan leenahay banaanka banka laga mara. Haddaan rabtiin aan duqey idiin soo dirno, duqey idiin soo dirayna. Duqey iyo culamaa udiin iyo siyaasi waa idiin imaanaynaa, noo sheega meeshaad joogtiin. Kenya idil banaanka laga maro, Nairobi banaanka laga maro, Machakos banaanka laga maro, ilaa iyo Kisumu iyo Eldoret. Soomaaliduna wataa waa shay muhiim.
Katika vyuo mbalimbali humu nchini tayari wasimamizi walionekana kuchukua hatua kwa kutoa onyo kwa wanafunzi kuwa macho zaidi baada ya ilani ya serikali ya Uingereza na Australia. Katika hospitali ya Garissa makumi ya watu walipokea matibabu huku wengine wakisafirishwa hadi Nairobi. Shirika la Msalaba Mwekundu tayari limepiga kambi hapa huku juhudi za kuwanusuru watu zaidi na kutoa msaada wa damu zikiendelea. Huku mipango ya kujenga kuta katika mpaka wa Kenya na Somalia ukiendelea, Kenya tofauti na Uganda na Ethiopia imejipata kushambuliwa mara kwa mara na wanamgambo hao ambao sasa wanaonekana kujua mengi zaidi ya asasi za Kenya za usalama. Mohamed Ali, KTN Leo.